To introduce ourselves.
Siku ya saba ya shughuli ya kukusanya maoni kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024 ilishuhudia sekta mbalimbali na wadau kutoka sekta hizo wakiwasilisha maoni yao kuhusu mswada huo ambao kufikia sasa umepingwa vikali.
But before we do so, we'd like
Muungano wa benki nchini umesema kuwa kupendekezwa kwa asilimia 16 katika huduma zinazotolewa kutaathiri matumizi ya fedha kidijitali.
Even at that level where we are paying matatu fees and I'm transacting on my mobile phone, I'm transacting from my bank to the till in the matatu, again, this move from 15 to 40 still applies. And we've done our research because as chairman, you said Edna is here. We have a very powerful team from Equity, Absa. We've done our research and we've not found anywhere in the world where there's this application of both VAT and excise duty on financial services.
If you think then it could be misinterpreted, then you need to tell us how it needs to be drafted, because that is not the idea. The idea is not it's not the value of the transaction. It would be the fees charged if there are fees charged. And in the absence of it, then your concern about foreign exchange then should rest.
Wafanyi biashara wadogo wadogo nao wanasema kuwa ukosefu wa mbinu thabiti ya ukusanyaji ushuru unapelekea kufungwa kwa biashara nyingi nchini, kwani sheria zinazopitishwa hubadilishwa wakati kutekelezwa kwake bado kunaendelea. Taswira hii inasemekana inaathiri mazingira ya kufanyia biashara nchini.
What we are just proposing is that we have a progressive manner in how we introduce the taxes. If you look at the national tax policy that's supposed to be 5 years, what we are seeing currently in Kenya is that it keeps changing within the year, right? So we have submissions for the finance bill, we pass the Finance Act, and then new taxes start being introduced within the year. It makes it very difficult for SME, startups, and even for corporations, I'm sure even for KPMG as well, planning on how to have a kitty for regulation and compliance, because that is mandatory.
Huku shughuli hii ikiendelea, Wakenya wanazidi kupinga kwa njia tofauti yaliyomo katika mswada wa mwaka 2024. Baadhi ya wanaharakati wanalaumu wabunge kwa kutojali maslahi ya wananchi wa kawaida. Brian Amwai, K24, Nairobi.